Tunapopata na shida unisaidia, ninapokata tamaa unitia nguvu, nikianguka e Bwana uniinua, ninapopatwa na shida unisaidia, ninapokata tamaa unitia nguvu, nikianguka e Bwana uniinua, ananifuta machozi ninapokuwa na majonzi, ananitia moyo, ananipa ushindi, ananifuta machozi ninapokuwa na majonzi, ananitia moyo, ananipa ushindi. Yesu Bwana wangu, sitakuacha, rafiki wa kweli ni wewe pekee. Yesu Bwana wangu, sitakuacha, rafiki wa kweli ni wewe pekee.
Rafiki wa kweli ananipenda nami nampenda, nimempata Yesu, rafiki wa kweli ananipenda nami ninampenda, siwezi kubadilika wala kugeuka, hawezi kuniacha maishani mwangu, siwezi kubadilika wala kugeuka, hawezi kuniacha maishani mwangu. Nimempata Yesu, rafiki wa kweli, ananipenda nami ninampenda. Nimempata Yesu, rafiki wa kweli, ananipenda nami ninampenda. Siwezi kubadilika wala kugeuka, hawezi kumuacha maishani mwangu. Siwezi kubadilika wala kugeuka, siwezi kumuacha maishani mwangu. God is good. Mungu ni mzuri. Tena waweza. God is good. Mungu ni mzuri. Tena waweza.
Unataka kufanyie nini Bwana? Unataka kufanyie nini Bwana? Unataka kutende nini Bwana? Unataka kufanyie nini Bwana? Hakuna gumu kwake, yote yanawezekana. Hakuna gumu kwake, yote yanawezekana. Unataka kufanyie nini Bwana? Unataka kutende nini Bwana? Unataka kufanyie nini Bwana? Unataka kutende nini Bwana? Hakuna gumu kwake, yote yanawezekana. Hakuna gumu kwake, yote yanawezekana.
Yaliyo machafu na kuwa mema, na kuwa mema. Yesu atendaye kazi ndani yetu kulingana na kuomba kwetu, kulingana na kuomba kwetu, ana uwezo wa kubadilisha yaliyo machafu na kuwa mema, na kuwa mema. Ukimpa maisha yako afanye makao, afanye makao kwenye moyo wako ndugu, hautajutia, hautajutia kuwa naye huyu Yesu. Ukimpa maisha yako afanye makao, afanye makao kwenye moyo wako ndugu, hautajutia wewe, hautajutia kuwa naye huyu Yesu.
Sasa mruhusu Yesu akutawale, akufundishe tena akuongoze. Utakuwa salama, utakuwa salama, salama, salama kabisa. Sasa mruhusu Yesu akutawale, akufundishe tena akuongoze. Utakuwa salama, utakuwa salama,
Mtumwa wako uliyemwandaa, ameandaa neno juu yake kwa kinywa chake kwa ajili yetu. Yesu Kristo, kuna kusudi ambalo umelikusudia kwa neno hilo. Kuna watu wana kiu ya kusikiliza neno lako Bwana. Endelea kujidhihirisha kwa neno hilo Bwana. Aliyekuja na kiu ya kupokea uponyaji kupitia neno lako, neno lako na likatenda uponyaji, neno lako likawe faraja, neno lako likagange mioyo waliokata tamaa, lakini likawainue walioshuka chini Bwana. Hakika neno lako Bwana ni taa ya miguu yetu. Endelea kutuangazia Bwana tunapoendelea kulisikiliza. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kujidhihirisha. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba kibali cha kutembea pamoja na wewe. Endelea kutuhudumia kwa njia ya neno. Endelea kujidhihirisha kwa makundi yote. Na zivunja na kuzikemea kila hila za mwovu ibilisi atakayejipenyeza katikati ya majira haya. Roho za usingizi hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Onekana na kutawala peke yako Bwana. Endelea pamoja na sisi tushiriki baraka za neno pamoja nawe. Tunaweka mikononi mwako tukiamini utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Nifanye
Kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Ujumbe wetu wa neno la Mungu kwa siku ya leo, tunajifunza habari ya ushirika mtakatifu. Na kwa sababu leo ni siku yetu ya ushirika mahali hapa, niliona ni vyema Roho wa Mungu atusaidie tupate kujifunza kwa nini tunashiriki meza ya Bwana. Wako watumishi wengi, wako watoto wa Mungu wengi ambao wamekwisha kubatizwa na hawashiriki meza ya Bwana karibu kila wiki au kila mwezi zamu ya ushirika inapofika. Wengine huondoka na kwenda zao. Sasa leo tupate neema tujifunze kwa nini tunashiriki ushirika mtakatifu. Katika mahali hapa ambapo tumesoma, ziko sababu tatu. Kama unanifuatilia mahali hapa na unapenda kuandika pia uandike sababu tatu za umuhimu kabisa wa kushiriki meza ya Bwana. Wewe unanisikiliza hapa kanisani au kwenye vyombo vyetu vya habari, ziko sababu tatu tutazipitia za umuhimu wa kushiriki meza ya Bwana. Mstari ule tumesoma kuanzia mstari wa 24 na 25, Mtume Paulo anasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Paulo anasema, analielekeza kanisa, kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Sababu ya kwanza ya ushirika mtakatifu ambayo inamfanya Mkristo ashiriki meza ya Bwana, neno la Mungu linasema ni agizo.
Hili ni agizo. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni agizo la Bwana Yesu. Ndio maana na Paulo anawaambia Wakorintho mahali hapa alipokuwa akielekea kuwashirikisha meza takatifu. Na mimi ninakwambia leo kwamba Bwana Yesu mwenyewe sio mwingine, aliagiza akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunatii agizo la Yesu. Wewe ambaye haushiriki, wakati wa ushirika mtakatifu unapofika unaondoka, au unaweza kuwemo kanisani lakini haushiriki kwa maneno ya Mungu, unakwenda kinyume na agizo la Bwana Yesu. Wewe hautii. Na baadaye tutaangalia nini mshahara wa kutotii. Lakini tufahamu kwamba sababu mojawapo kati ya sababu hizi tatu, kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana tunatii agizo, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Tunafanya hivyo kumkumbuka Yesu. Tunafanya hivyo kukumbuka mateso ya mwana wa Mungu aliyekuwa na utukufu, aliyekuwa na heshima, lakini akavivua, akamwambia Baba, niko tayari kushuka duniani. Akaviacha, akashuka namna ya mwanadamu, tena namna ya mwanadamu maskini wa hali ya chini sana, aliyenyenyekea. Akasema, nitashuka, sitazaliwa kwenye hoteli, sitazaliwa kwenye hospitali, nitazaliwa kwenye zizi la ng'ombe, niwe maskini, niwe mtu wa kawaida sana, ili hao wanadamu wapate kuwa karibu na mimi. Ndio maana alivua heshima na utukufu. Fikiri aliyekuwa anang'aa. Yuko mwanadamu aliyemwona kwa sehemu Bwana Yesu katika utukufu wake. Yohana alipokuwa kisiwani Patmo, aliona utukufu wa Yesu Kristo, hakuweza kuvumilia, alianguka kifudifudi, akawa kama kwamba amezimia. Jinsi alivyokuwa Yesu mwana wa Mungu, jinsi alivyokuwa anang'aa, na hivyo ndivyo alikuwa maisha yake. Lakini saa na wakati wa utimilifu wa Bwana ulipofika, Yesu akasema, Baba, hivi vyote ninavivua ili nimkomboe mwanadamu aliyebugarika, nimkomboe mwanadamu aliye Tanzania, nimkomboe mwanadamu aliye Afrika apate uzima wa milele. Ninaviacha, ninashuka. Na huyo ndiye anayetuagiza kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sababu ya pili, kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Kwa hiyo unaanza kugundua taratibu kwamba wewe ambaye ushiriki meza ya Bwana umesikia agizo la Yesu Kristo na unalipuuza. Unahesabu siku ya ushirika, siku ya meza takatifu kama siku ya kawaida. Hauoni kwamba ni siku ya kukuongezea utii mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akusaidie upate kuiheshimu siku ya ushirika mtakatifu, upate kushiriki meza ya Bwana. Na kama kuna kasoro, kama kuna changamoto, bado mlango wa Bwana Yesu amekunjua mikono. Anaita, anasema, njooni kwangu ninyi nyote Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Wito huo bado upo, unaendelea. Lakini iweje wewe mwaka huu, iweje wewe mwezi huu na mwezi mwingine na kila mwezi haushiriki meza ya Bwana? Una jambo gani gumu ambalo limekushika? Una jambo gani linalotia hatia? Neno la Mungu linasema kutubu ni nini? Ni kutubu ni kuhuzunika kwa ajili ya dhambi na kuziacha na kugeuka. Nafasi unayo ya kutubu, hata kama una dhambi, hata kama umemtenda Bwana mabaya, lakini usiendelee kutembea na mzigo wako wa dhambi, halafu ukaendelea na kutembea na dhambi ya kutotii. Yuaja mawinguni, kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Utasubiri kukiri siku ya mwisho, lakini hutakuwa na faida, maana ulikataa au uliasi agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni afadhali leo tengeneza maisha yako, ni afadhali leo ukatii agizo la Yesu, ukashiriki meza ya Bwana. Sababu ya pili iko ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, kama ambavyo tutafanya leo, tunakula mkate na kunywea kikombe. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu anasema na Paulo anawaambia Wakorintho, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Hiyo ni sababu ya pili. Kwa nini Yesu pia hahubiriwi vya kutosha? Ni kwa sababu watakatifu wanaolijua jina la Bwana hawatangazi mauti ya Bwana. Na yeye alisema, mnaposhiriki meza takatifu mwaitangaza mauti ya Bwana mpaka atakaporudi. Na mauti ya Bwana ni ya thamani, maana bila kifo cha Yesu Kristo hakuna msamaha wa dhambi ungetokea. Ushindi wetu ulitokea ni pale Yesu aliposema ile saa 9, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akaisalimisha roho yake, akafa, mwana wa Mungu. Akashuka kuzimu, akashughulika na wafu, lakini siku ya tatu akafufuka, akarudi, akatangaza, akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Huyo ndiye Yesu mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo mauti ya Yesu Kristo. Thamani ya mauti ya Yesu Kristo ni kwa Yesu kushinda na kupewa mamlaka yote, wala sio nusu, mbinguni na duniani. Sasa unaacha kushiriki kutangaza mauti hii. Ndio maana unaona watu wengi wanakimbilia kwenye mafuta, kwa sababu hatuwatangazii, hatuambii ukweli kwamba aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, sio kitambaa na wala sio mafuta wala sio udongo. Huo ni udanganyifu unaoletwa na yule mwovu Ibilisi kwa ajili ya matumbo ya watu wanaofanya kazi hiyo. Simama mtakatifu wa Mungu, tangaza mauti ya Bwana. Ni ya thamani, ni mmoja tu dunia yote aliyetangaza akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na akasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Unapotangaza mauti yake unatangaza ushindi. Unapotangaza mauti yake unatangaza uponyaji. Yeye aliye na funguo za mauti na za kuzimu. Na wewe Umebatizwa, umemwamini Yesu, lakini umepuuzia. Ni kwa nini unapuuzia ushirika mtakatifu? Yule adui Ibilisi yupo, anakunyemelea, anakufundisha, anakunong'oneza ili usitii kutangaza mauti ya thamani. Kwanza leo unaponisikiliza, uwe kanisani, uwe mahali popote uliko, zingatia kutangaza mauti ya Bwana yenye thamani kuliko mauti zote. Tunao mitume na manabii ambao wamekufa, walifanya kazi nzuri za Mungu, lakini mauti zao hazina thamani kama ya Yesu Kristo. Ni moja tu ya mwanaume wa wanaume aliyefufuka kutoka kwa wafu, mpaka walinzi wakashuhudia kwamba hakika huyu alikuwa mwema. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sababu ya pili. Nikupeleke sababu ya tatu. Sababu ya tatu, kwa nini tushiriki meza ya Bwana? Paulo mtume analifundisha kanisa, anasema hivi, mstari ule wa 28, hatukusoma lakini tunausoma sasa. Anasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe. Mtu ajihoji nani? Asisaidiwe na wazee wa kanisa wala mchungaji wala yeyote. Wewe uliyeko humu leo katika kanisa hili la Bugando, jihoji mwenyewe. Jihoji mwenyewe. Ukisubiri wazee wa kanisa wakusaidie, ukisubiri mchungaji akusaidie, unaweza ukachelewa. Maana hawa ni wanadamu. Unaweza ukafanya mambo hata wasijue. Unaweza ukafanya mambo hata mke wako asijue, hata mme wako. Lakini wewe mwenyewe unajua. Sasa wakati wa ushirika mtakatifu, Mtume Paulo anaelekeza, neno la Mungu linaelekeza kwamba ujihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jihoji mwenyewe. Hiyo ni faida au ni sababu ya tatu kwa nini tushiriki. Nani atasimama na kumtangazia mume wake, mume wangu, mimi nimekuwa mchawi tangu umenioa? Nani? Nani? Unajua wewe. Tangu ulipoolewa unaendelea na uchawi. Tangu ulipooa unaendelea na uchawi. Nani atasimama aseme mke wangu leo nimefanya uzinzi? Nani? Nani? Lakini si unafanya? Si unafanya? Wewe unajua. Ndio maana neno la Mungu linasema jihoji mwenyewe. Usisubiri kuhojiwa na mke wako au na uongozi wa kanisa mpaka ukafikia mahali unasema nani aliniona nafanya uzinzi? Nani mashahidi? Kwani tendo lenyewe linaitwa tendo la nini? La aibu. Utaita saa ngapi mashahidi waje? Yaani unajua akili ya shetani ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Akili ya shetani ya namna gani? Ya ajabu sana. Yaani unafanya kitu kibaya, alafu nani aliniona? Nani alishuhudia? Yaani kitu cha aibu. Hata kama uko kijijini, hata kama uko hapo Bugarika, umekosa kabisa hela ya kwenda guest. Upumbavu wenu umepanda kichwani. Shetani amewaka ndani ya wewe, utaambizana twende kule makaburini usiku, maana watu waendaje makaburini. Unaenda wapi? Makaburini. Unafanyia zinaa wapi? Makaburini. Wakati gani? Usiku. Alafu unataka mashahidi na watu wanaogopaga makaburini. Ndio maana Paulo anasema jihoji mwenyewe. Na ukijihoji mwenyewe unapata nafasi ya kutubu. Hakuna ijuaye saa wala dakika ya kuja kwa mwana wa Adamu. Atakuja kama mwizi.
Saa usiodhani ndio mwana wa Adamu anashuka. Ukamwambia Bwana, nimekuudhia, nimekutenda dhambi mimi na mwili wangu na nafsi yangu, nimekukosa, nimefanya moja mbili tatu, Bwana unirehemu. Bwana anakusamehe instantly, ghafla, kama kupiga kope, anakusamehe hapo hapo, na akimaliza tu kukusamehe hapo hapo anashuka kulichukua kanisa, unapaa kwenda mbinguni. Lakini kama ulitoka nje, unakutilizwa, unaachwa. Ndio maana Biblia inasema watakuwa wawili wamelala pamoja, mmoja anafanya nini na mwingine anafanyaje? Anaachwa, kwa sababu uliacha kujihoji. Kwa nini unakimbia ushirika mtakatifu? Dhambi gani ulio nayo isiyosameheka? Au umeing'ang'ania mpaka umeota sugu, na unaendelea kuing'ang'ania hiyo dhambi mpaka imekuotesha sugu. Sasa utakutana na walimu wa uongo, watakwambia weka bahasha tukuombee utoke kwenye utumwa au utoke kwenye sijui wanataka nini, sijui vizuri, maana saa ingine hata wanawapuuzia, wanasema sijui ni mnyororo wa babu na babu, sijui nini na nini na nini, sijui nini na yani mpaka unang'ang'ana na kuweka sadaka humo ili uombewe eti ukatiwe mnyororo wa babu na babu. Nani alikwambia sadaka inakata? Yalikuwa ya Agano la Kale. Yesu alipokuja alimaliza yote. Biblia inasema ukimwamini Yesu Kristo unakuwa kiumbe kipya, ya kale anafanyaje? Sasa mpaka tena unahangaika na sadaka. Lete sadaka tuweke kwenye kununua kiwanja. Kama babu yako alikuwa mchawi, kama babu yako alikuwa mzinzi, wewe ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe. Halafu Biblia inasema anatuhamisha yeye mwenyewe kututoa kwenye nguvu za nini? Za giza, na kutuingiza kwenye nini? Kwenye ufalme wake, kwenye upendo wa mwana wa Mungu. Tunakuwa wana wa Mungu. Anatuhamisha yeye, sio sadaka. Mazoea mafundisho manyonge, mafundisho dhaifu yanayokufanya uendelee kuwa dhaifu siku zote, yanakufanya uendelee kumtegemea mtu mpaka fulani akaniombee, niende kwa fulani. Unafunga na safari kwenda Dar es Salaam kuombewa, nauli zinaisha bure, na watoto kuna waacha wanalala njaa, wakati unayemfuata hana uwezo wa kukuhamisha. Anayehamisha ni yeye mwenyewe. Mfahamu neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nawaona wengi mmeshaenda kuombewa, ndio maana mmekata tamaa. Bwana asifiwe. Sisemi kuombewa ni vibaya, hata mimi niliombewa hapa na kanisa likafunga siku tatu linaniombea nipone kansa, na Mungu akasikia nikapona kansa. Bwana asifiwe sana. Sisemi kuombewa ni vibaya, ninasema ni vizuri, lakini point yangu nielewe ni kujihoji mwenyewe na kumwambia nani? Bwana Yesu ndiye aliye na kitabu cha kumbukumbu zako. Kitabu cha Ufunuo kinatueleza, kitabu kitafunguliwa na vitabu vingine vitafunguliwa. Kumbukumbu zako zinawekwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo anaposema habari ya ushirika mtakatifu, ni ibada muhimu sana katika kanisa la Mungu. Ni ibada ambayo kanisa la Mungu linatakiwa kuiendelea. Na sisi wa AIC ni kwa sababu tu ya uhaba wa wachungaji. Tumekuwa na wachungaji kila ibada tumekuwa tunashiriki. Lakini kaweka utaratibu kwamba tutashiriki mara moja kwa mwezi, kwa sababu mchungaji labda ni mmoja anazunguka huku na kule. Naamini miaka ya mbele kama Yesu atarudi tutashiriki kila siku. Bwana asifiwe sana. Maana kadri unavyoshiriki unatangaza mauti ya Bwana. Sababu ngapi tumejifunza za umuhimu wa kufanya nini? Kushiriki meza ya Bwana. Ya kwanza ni nini? Ni agizo. Ya pili ni nini? Kuitangaza mauti ya Bwana mpaka atakapofanya nini? Atakaporudi. Ya tatu ni nini? Kupata nafasi ya kujihoji. Ndio maana Paulo anasema kupata nafasi ya kujihoji. Sasa watu wengi wamefunikwa na shetani mahali hapo, hawaoni. Unajua shetani ni mjanja sana na ana hila.
Ndio maana tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ikae maishani mwetu, ituongoze. Maana shetani ana hila, anajua penye ukweli na huwa anatuficha ili tusifahamu. Sasa shetani ametuficha mstari wa 28, lakini ametupeleka kwenye mstari huu wa 30 au tuanzie wa 29. Huko ndiko ametupeleka. Mstari wa 29 unasema hivi: maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Sasa wengi wanakimbilia huko, hukumu nina dhambi, anaondoka. Anaogopa nini? Hukumu. Huko ndiko shetani amewafumbulia macho. Mimi nina dhambi, siwezi kushiriki meza ya Bwana. Anaondoka. Anasahau kwamba anayesamehe dhambi ni Yesu mwana wa Mungu, sio mwingine. Hata Mafarisayo walisema, wakampigia kelele, walisema, hamjui ya kwamba mwana wa Adamu ana mamlaka juu ya kusamehe dhambi? Walikuwa wajui. Na wewe umefumba macho, ndio maana unatembea na dhambi yako, na hata kuiacha uiachi, lakini unatembea nayo kanisani, unakuja na hatari sana. Hata wengine wanamtumikia Mungu na dhambi wanayo, wanaimba kwaya, wanahubiri, lakini saa ya ushirika naondoka. Sasa unamhubiri nani? Unamwimbia nani? Wewe una dhambi, haushiriki meza ya Bwana, unaogopa kuhukumiwa, unaondoka saa ya ushirika. Si kwaya za hapa tu, kwaya zote wakimaliza kushiriki wanaondoka. Na kweli wana dhambi, maana wanavuta sigara, wanakunywa na mapombe, wananyoa na mapanki madenge yale. Na mzee wetu mzee Enoka hapa huwa kila siku anawakumbusha kwenye neno, usinyoe denge, hawasikii, wananyoa tu denge. Kweli wana dhambi, maana ukienda kinyume na neno la Mungu ni nini? Ni dhambi, wanaondoka. Lakini kwenye kusimama kuhubiri hawataki kusema kwamba kwa sababu nina dhambi nisiache kuimba, wanaimba. Sijui anaimbia nani? Halo, waimbaji mpo? Najua mtachukia, lakini lazima niwaponye. Bwana asifiwe. Niwape mdozo mpate kupona. Bwana asifiwe. Kama huwezi kushiriki meza ya Bwana, acha na kuimba. Utahubirije wewe habari ya mema wakati wewe una dhambi? Tena ukiona wanahubiri mpaka yani unaona si mpaka wanasisimkaga, si mpaka wanacheza. Sasa wewe unajiuliza, hivi wanacheza kwa Roho Mtakatifu au kwa roho wa Shetani? Maana mtu akisisimka anapata zile feelings, zile hisia kutoka moyoni, kutoka kwa Mungu. Roho yake inabubujika utukufu wa Mungu, na anamuona mwana wa Adamu amesimama kwenye kiti cha enzi, anashangilia, anaona utukufu na heshima ni vya kwake. Sasa wewe huwa unashangilia kwa kumwona mwana wa Adamu au kwa kuona jehanamu? Wamelala, wamelala. Kulala usidhani kulala usingizi wa usiku. Kulala Paulo anako kusema ni kufa. Sasa wewe ambaye unadhani na saa ya ushirika hujihoji, hutubu katika roho na kweli, au unatubu kama Mungu unamfanya kama shemeji yako. Kuna watu wanamfanya Mungu kama shemeji, au wanamfanya Mungu kama kliniki. Kliniki za Bugando bwana, sisi tuliougua tunajua. Ukienda leo unapewa appointment, njoo na kesho, unaenda. Au unapewa njoo na mwezi ujao, unaenda. Hiyo ni kliniki ya Bugando. Sasa kuna watu wengine wanafanya kutibu kama kliniki. Anaingia kwenye ushirika mtakatifu, anainama, anasema Mungu nisamehe, Mungu anamsamehe. Alafu akitoka hapo anarudi kule kule kwenye kunywa. Maana tangu mwaka jana unakunywa mpaka leo. Unatubu kweli wewe? Mbona unakunywa tangu mwaka jana mpaka leo? Tangu mwaka jana mpaka leo unaloga tu. Na ulitubu juzi, mwezi uliopita ukatubu, Mungu nisamehe, Mungu akusamehe. Ukatoka hapo ukaenda kurudia yale madundura. Hata hujayachoma yale makaniki na manguo yale mekundu, nayo unayo tu, unayo tu, unayo. Alafu namfanya Mungu kama nani? Kliniki ya Bugando.
Na kwa sababu Mungu anachunguza moyoni, anajua toba yako hata haishughulikii, maana sio toba ya roho na nini na kweli. Sasa watu wa namna hiyo, Paulo anasema wamelala. Kumbe tunaendaga kuzika huko, tunazikaga wengine, tunasema alikufa kwa malaria. Kumbe sio malaria, ni kipigo cha nani? Cha Mungu. Amekufa kwa ajali, kumbe sio ajali. Mungu alisema huyu alale afe kabisa huyu, maana anashiriki bila kujihoji miaka kadhaa, afe ucha chichichi kabisa kucha. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachosema kwenye ushirika mtakatifu ni nafasi ya kujihoji, nafasi ya kutubu. Na unapotubu, achana na hiyo dhambi, geuka, fanana na yule mwana mpotevu alizingatia akarudi nyumbani. Fanana na mtumishi wa Mungu Paulo alipotubu, madhambi yote aliyokuwa nayo akayaacha, akawa mpya, akawa mtumishi wa Mungu. Tamani na wewe kuwa mpya, uwe mtumishi wa Mungu milele na milele. Bwana asifiwe. Kwa nini ni muhimu kushiriki meza ya Bwana? Tumeshazungumza, lakini nikwambie kwa nini sasa utaenda motoni. Utaenda wapi wewe ambaye ushiriki meza ya Bwana? Yaani usibishe, ni Biblia, sio mimi. Haleluya. Unainama unasikitika, nimekwambia unaenda wapi? Hata uiname usikitike hapo, usipochukua hatua unaenda wapi? Neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Sikiliza. Nasoma hapo alafu namaliza. Tunaingia kwenye ushirika mtakatifu. Ni muhimu sana kushiriki meza ya Bwana. Wewe ambaye ushiriki, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana. Fungua mahali pale nikusomee, alafu ninaendelea kumalizia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya ngapi? Sura ya 3. Sikiliza neno hili. Kwa nini ni muhimu kushiriki meza ya Bwana? Sikiliza neno hili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 4. Unasema hivi: kila atendaye dhambi afanye nini? Kanisa la Mungu tuseme, kila atendaye dhambi afanye nini? Kwa kuwa dhambi ni nini? Tunaelewa maana ya uasi. Uasi ni kukataa kutekeleza ulichoelezwa au kuacha ulichoelezwa. Sijui kama unajua kwamba usiposhiriki meza ya Bwana umefanya uasi. Yesu anawaambia wanafunzi wake na anatuambia sisi kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Wewe unaacha kufanya, umetii au umeasi? Umeasi. Unaenda wapi? Ndio maana nilisema na Biblia, muda wetu hautoshi, maana naenda kwenye ushirika mtakatifu. Biblia inasema watu wengi siku ile ya mwisho watakuja kwa Bwana, wanasema Bwana, Bwana, tulifanya haya, tulifanya haya, tulifanya hata tulitoa mapepo, tulifanya hivi, sawa, ulifanya. Lakini jibu la Yesu litasema ondoka kwangu. Na watu wengi hukosea mahali pale, wanasema sikujui. Sio kama sikujui, sikukujua tangu nyuma. Kwa sababu ulifanya hayo, ulitoa pepo, uliomba, ulisafisha kanisa, ulinunua vyombo, ulinunua kiwanja, uliimba, lakini ulikuwa na uasi, hushiriki meza ya Bwana. Dhambi na Yohana anafafanua, mzee huyu anawaandikia vijana, anasema dhambi ni uasi in general, yaani anafunga dhambi, hachagui dhambi moja moja kwamba Kuiba ni dhambi, kuua ni dhambi. Anasema dhambi ni uasi. Na kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu Mungu alisema usiibe, Mungu alisema usitukane, Mungu alisema usizini. Sasa unapozini umeasi, umevunja agizo la Mungu. Na hapo Mungu alisema, Bwana Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Wewe unaacha dhambi hiyo, ni sawasawa na dhambi ya kuua mtu. Uasi ni nini? Ni dhambi. Nimesema haya kufundisha kanisa la Mungu. Na kwa sababu gani? Mara nyingi mafundisho haya huwa yanatolewa kwa wale ambao ni watakatifu tena wazuri. Watu wanaobaki kwenye ushirika mtakatifu ndio wanafundisha haya. Wale wanaoenda hawayasikii. Mimi nikasema badala ya kuhubiri mengine nifundishe yale yale ya ushirika mtakatifu, ili na wale wanaokimbiaga wasije kusema baba, hatukuambiwa. Ninanawa kwa sababu nimekuambia. Neno la Mungu linasema kwenye Ezekieli, ukiona mtu anaangamia na usimwambie ukamwacha anaangamia kwenye dhambi yake, damu yake itakuwa mikononi. Nimenawa damu za kanisa la AIC Bugando. Asiyeshiriki aendelee akiwa anajua ya kwamba kuto kushiriki meza ya Bwana ni dhambi ya uasi, unaasi. Bwana alisema fanya hivyo kwa ukumbusho wake. Lakini sio pia kuiendea meza ya Bwana hivi hivi. Tubu, jihoji. Hata leo pata nafasi ya kujihoji, kumwambia Bwana Yesu, nimegundua mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nisafishe. Yule jambazi pale msalabani, Biblia inasema alipomwambia Yesu, utanikumbuka. Akili yake ilikuwa inafikiria kwamba atasamehewa baadaye. Akamwambia utanikumbuka katika ufalme wake. Yesu akajibu no, sio wa baadaye, instantly. Akasema leo hivi, sio leo hii. Wasomaji wengi wa Biblia wanasema leo hii. Leo hii ina maana ni muda mrefu, lakini leo hivi ina maana ni kuanzia sasa. Yule jambazi akageuka, badala ya kuwa kwenye moto akaingia kifuani mwa Yesu, akaishi pamoja na Yesu, akasamehewa dhambi zako. Wewe leo una nafasi ya kusamehewa dhambi zako na kubadilishwa na kuendelea kuishi na Yesu na kuendelea kutangaza mauti yake mpaka atakaporudi. Simama tuombe. Nahitaji uhuru kweli mwa Bwana Yesu kuku sasa mimi Bwana Yesu, Bwana uwezo ya Yesu, Yesu, Yesu ana uwezo kukuokoa wewe. Tunapoimba beti la pili, kama unahitaji kutakasika, mwambie Bwana Yesu. Hata uhitaji kunyosha mkono wako juu, mwambie tu, yeye ni msikivu, anatuona, anatufahamu. Kama unahitaji kutakasika, ili utakapoingia kwenye meza takatifu ya ushirika wa Bwana, uwe umejihoji na umeomba kutakasa, mwambie Bwana Yesu tunapoendelea kuimba beti la pili. Unahitaji kutakasika kama Yesu, Kweli sasa Bwana Yesu, Baba yetu tupendaye upeo, nao na watumwa na watoto wako, tuko mbele za uso wako wakati na majira haya, unaposogea kiti chako cha enzi, kiti kitakatifu chenye uwezo na mamlaka. Unajua maisha yetu, unajua kuenenda kwetu, unajua kutenda kwetu, unajua kusema kwetu. Hakuna kitu kinachojificha mbele za uso wako. Mungu wa milele, Baba wa huruma, naomba kwa ajili ya roho iliyovunjika mbele zako majira na wakati huu, inayohitaji kutakaswa na wewe, usiiache, usiipite Yehova. Unapozuru roho zingine, Bwana, tembelea na roho hizi. Angalia watoto wako wa kike na wa kiume wanaoungama na kutubu dhambi zao katika roho na kweli. Bwana Yesu wapokee, Bwana Yesu wakumbatie, Bwana Yesu wasamehe. Simama pamoja nao kwa damu ya mwanao mpendwa iliyomwagika pale msalabani, watakase na kuwaosha. Nakushukuru kwa sababu Mungu umewasamehe dhambi zao. Naamini neno lako si bure, neno lako limekuja kwetu kutukumbusha.